Naam, ni kweli kabisa kuwa mugaga na upwa hali wali mkavu. Bila shaka basi, Mheshimiwa Philip Orwa ambaye ni mgombeaji wa kiti cha MCA katika Mihang'o Ward, mpenzi mtazamaji, aliweza kufika katika upande wa Chokaa ili akaweze kuungana na wanabunge katika bunge la mwananchi Chokaa ili wakaweze kufanya usafi katika ward hiyo ya Mihang'o. Mpenzi mtazamaji, ukumbuke kuwa Mheshimiwa Philip Orwa alianza kufanya kazi ya usafi mnamo mwaka 2024, ambapo kwa miaka 2 amekuwa akifanya usafi. Mpenzi mtazamaji, ni jamaa mwenye na ambaye ameonyesha wananchi ya kwamba atawafanyia kazi bila kutegemea wengine ama kutegemea chochote. Mpenzi mtazamaji, jinsi ambavyo unavyoona hapo, basi aliweza kufika katika eneo la Chokaa na akakaribishwa na wanabunge wa bunge la mwananchi, mpenzi mtazamaji. Na alipoingia basi aliingia katika kituo cha polisi cha Chokaa ambapo aliweza kuegesha gari katika kituo hicho cha polisi, mpenzi mtazamaji. Kisha baadaye basi wakaanza kufanya usafi, usafi huo uliochukua takriban masaa 6. Na tulipotamatisha basi aliweza kuelekea moja kwa moja hadi pale alipokuwa na mikutano mingi tena zaidi ya siku hiyo. Philip Orwa ameonekana mchapakazi, si leo tu, si jana tu, bali ni kazi yenye na ambayo amekuwa akifanya na moyo wake, mpenzi mtazamaji. Walianza na kufungua mitaro yenye na ambayo imekuwa ikijifunga, maji yamekuwa yakikwama hapo, maji taka, lakini baada ya kuyafungua maji yalianza kutembea, mpenzi mtazamaji. Yes, wananchi, jinsi ambavyo unaona hizi zilikuwa zimejifunga kabisa, lakini kulingana na venye ambavyo Mheshimiwa Philip Orwa ambaye ni incoming MCA Mihang'o Ward ameweza kushikana na wanabunge kutoka bunge la mwananchi Chokaa. Nataka uangalie jinsi ambavyo wameweza kufanya kazi mzuri hapa. Tume unblock hizi zote, sasa maji unaona inaweza teremuka ambapo haikuwa inaenda. Ni kazi yenye ambayo mheshimiwa ameipangilia vizuri, wakashikana na wanabunge Chokaa. Kazi imeonekana vizuri zaidi. Kwa hivyo mkumbuke kwamba huyu ndio the incoming MCA Mihang'o Ward. Ni mtu ambaye hajali, ni mtu anajitokeza, anafanya kazi na wananchi. Jinsi ambavyo unavyoona anachapa kazi. Mheshimiwa, unaweza salimia wananchi wako?
Wananchi wa Chokaa, wananchi wa Mihang'o, wananchi Kenya mzima na asubuhi ya leo hamjambo.
Jambo.
Yes, jinsi mlivyoona tunafanya usafi kila eneo, kila center, kila area ya Mihang'o, in all corners za Mihang'o tunafanya usafi, tunafanya kile ambacho mtu yeyote vile anaweza shindwa kufanya, lakini sisi bila malipo, bila kulipwa, tumejitokeza tufanyie wananchi kazi, tufungue mamitaro, tufagie mabarabara, usafi kila mahali, mashule tunaenda tunafyeka, ndio tukuje pamoja, sio eti kutafuta tu kiti cha UMCA, lakini pia tukuwe na ile utu na huruma kwa wanajamii. Tukisaidiana, kila mmoja atafurahia kwa hizi mausafi tunayofanya, na waomba tukuje pamoja.
Hata kama after kupelekwa, after kupigiwa kura, nikuwe pale kwa ofisi, sio tu eti itafika mwisho, eti sasa nimeshinda elections, sasa hapana, kazi nitaendelea nayo for the whole of the 5 years coming, even after. Ndivyo, after kupigiwa kura, after kufanyia wananchi kazi, hiyo term ingine ya from 2020.
And that's where I wanna be. I found you. My world is now complete. I thought it was impossible, but that's how things were to me. I love you, and it's not some referee. I lay down in your arms, and that's where I wanna be forever.
Hayo machache, nawapigia tu asante nawashukuru na mkuwe na wikendi nzuri. Asanteni.
Mheshimiwa oyo omobwate
Mheshimiwa no.
Ingieni pale ndani. Ingieni hapo ndani. Kuna
Yes, wananchi wa Kenya, wananchi wazalendo, nawasalimu asubuhi ya leo, hamjambo? Leo hii tumebahatika na tumebarikiwa sana kama Bunge la Mwananchi Chokaa. Mimi kwa majina ni Brian Sanda, spika wa Bunge la Mwananchi Chokaa. Na tumekuwa na mgeni wetu pamoja na watu wake, wamekuja kutusaidia kufanya usafi area yetu, ambapo ni jambo la baraka sana, na nahimiza wengine pia wakaribie, tuendelee pamoja juu si shughuli ya leo tu, bali ni shughuli yenye inaendelea na itakuwa milele. So before tuendelee, nataka kuwakaribisha wenzangu pia wanene jambo juu ya hii shughuli ya leo yenye tumeanza na itakuwa inaendelea. So tutaanza na huko. Karibu ndugu.
Habari zenu? Habari zenu tena. Mimi kwa majina naitwa Jojo Otieno. Na nashukuru sana kwanza kiongozi. Si unaona tukiwa hapa tuko na kiongozi mdogo sana anaitwa Philip Orwa. Na kupata kiongozi mwenye anajitolea hivi si rahisi. Kwa kazi yake ni mzuri, na kiongozi ni kufanya kazi, si kuongea kwa mdomo. Kwa kazi yetu ni mzuri, unaona kazi anafanya, anakaa na wananchi na anakaa na kila mtu. Na kiongozi hakuna mtu amebagua. Kuanzia leo si unaona tuko hapa na tunafanya kazi yetu. Kazi yake ni mzuri sana. Nafanya tu hivyo hivyo ili watu viongozi wengine pia waone example yake kwa kazi anafaa. Sina mengi ya kufanya. Asante sana.
Majamaa power. Power. Majamaa power. Power. Mimi nashukuru Bwana Philip kwa kazi njema umeshatuonyesha example. Si rahisi tu uone mtu akikuonyesha example 1, 2, 3 ndio ujue mambo ya future. Bwana Philip, kwa nasema kitu ya kwanza ni asante. Kitu ya pili, mimi sijaiona kiongozi eti mwenye anatembea na mguu anakuja mpaka ground, anasikiza ground venye mambo iko. Hiyo ni kitu ya pili, nimesema tena shukrani. Angalia saa hii tumeshafanya usafi na kuna sekta ingine tutaenda tufanye usafi, tuko kila mahali. Philip, kaa na hiyo roho, Mungu akutie nguvu. 2027 tuko na wewe. Shukrani. Mimi naitwa Bwana Felix Raburu Oganda, Chokaa Republic.
Pia mimi nawasalimu, hamjambo. Kwa majina ni Enoch Atei, coordinator Bunge la Mwananchi Chokaa. Nashukuru zaidi Mheshimiwa Philip Orwa ambaye ni incoming MCA 2027. Tumeweza kuwa na wagombea wenza wengi, lakini ukiangalia kwa Mheshimiwa Philip Orwa ni kama ako mbele yao. Ni jamaa mwenye na ambaye anajitokeza wakati tunamhitaji. Ni mtu mwenye na ambaye ako na maono mazuri kwa wananchi. Ni mtu mwenye na ambaye hata bursary zikikuja hiyo wakati, ni mtu mwenye na ambaye hawezi akakatalia. Kwa hivyo tunashukuru kwa sababu ameweza kufika hapa Chokaa. Tumeanza kule kwa barabara kuunblock, mitaro zingine zilikuwa zimeblock. Tumeingia hapa Hurlingham Police Station, tumefanya usafi vizuri tena zaidi jinsi ambavyo umeweza kuangalia. Ni jamaa mwenye na ambaye amekeep time. Tulisema kwamba tufike saa 2 na kwa kweli ameweza kufika hiyo masaa. Tumemaliza tena tunaenda mahali ingine. Kwa hivyo nawashukuru sana, na mheshimiwa mkumbuke kwamba ni Philip Orwa na chama ni NEDP. NEDP.
Uchumi bora, nguvu yetu.
NEDP.
Uchumi bora,
bora, nguvu yetu. Haya, hicho ndicho chama chenye na ambacho mheshimiwa anasimama nacho hapa Mihang'o, Embakasi East. Kwa hivyo ningependa nikarudishe kwa speaker.
Asante sana. Jinsi mmesikia wananchi wameongea, tunachukua hii fursa kushukuru sana kiongozi wetu MCA mtarajiwa kwa kututembelea, na kwa wengine pia wale wanawania hiyo kiti ama wanawania viti tofauti, mchukue kielelezo chema kutoka kwa kiongozi Philip hapa, maana anataka kiti lakini ashaanza kufanya kazi hata kabla hajachaguliwa. Hao ndio viongozi tunahitaji, na kama wewe utakaa hapo ati unaongojea upewe ofisi alafu uvae shati nyeupe ya kukaa kwa ofisi, hiyo tunakuambia hatutatembea na wewe. Kwa hivyo kiongozi ni ule anaonyesha kabla hata achaguliwe. Kwa hivyo nachukua hii fursa kukaribisha kiongozi wetu MCA mtarajiwa wa Mihang'o Ward, Philip Orwa. Karibu salimia wananchi.
Sawa, kwa majina naitwa Philip Orwa, the confirmed MCA 2027 Mihang'o Ward.
Yes, kwa vilivyo mnaona kwa leo hii tumefika Hurlingham East Police Post. Tumefanya usafi 1 2 3. Tumetembea kwa mavijiji, kwa ma courts within Mihango Ward. Tumesafisha mamitaro zile zimekuwa na blockage, tumefungua. At least sahii kuna free flow of the sewages. So kazi kama kiongozi ni yule ambaye anafika kwa ground, anafanyia wananchi kazi moja kwa moja, sio lazima kwanza uchaguliwe ndio ufanyie watu kazi. Kazi ni kuonyeshana kazi yako kwa sahi, ndio ikifika ile wakati utachaguliwa kama kiongozi, at least mambo zako zimeonekana from the very very day ulianza safari yako up to ile wakati sasa umechaguliwa kama kiongozi. Kazi ni kwa matendo, sio kwa Kiswahili, sio kwa kuingia pale online umevaa manguo safi, uko kwa suti yako, uko kwa ofisi, unataka kuingia kwa media, unataka kuconvince wananchi. Ni nini ambacho umefanya ndio ufike pale kwa media? Ni nini ambacho utaonyesha watu wako, wafuasi wako, uko na roho gani? Kwa Philip, mimi ni kijana mchapakazi, kijana roho safi, kijana wa usafi. Na sio leo tu, ni hii ni kazi tumefanya kutoka 2024. I think we now have close to 2 years doing the same job. Leo tuko Chokaa, juzi tumekuwa hiyo side za Mihango ya juu, tumekuwa Chokaa ya chini, tumefanya usafi, tumefagia mashule, tumesafisha, tumefyeka, tumetembelea ma children's home. We have done a lot and we are doing day by day. Every weekend we are making sure that we do 1, 2, 3 just to make our ward in order, to make it clean. Kazi ni kwa vijana, kazi ni kwa wazee, kazi ni kwa wanadada, kazi ni kwa kila mtu. Sio eti uende mahali ufurahishe watu kwa baa, mkunywe soda, wakuimbie kiongozi kiongozi. Hapana, fanya sahi, deliver, waone kwa matendo. Mimi kama Philip Orwa, sio eti hii ndio mwisho ya hii safari ama mwisho wa kusaidia wananchi ama mwisho wa kufanyia watu usafi. Ni leo, kesho, kesho kutwa, hadi milele, hata after nitakuwa nimechaguliwa, kuconfirmiwa mshindi wa election 2027, still bado nitaendelea na kazi zangu, kazi za usafi. Enda door to door, enda kila kona ya ward yako, angalia ni changamoto ni kipi, ni wapi wanafinyiliwa, wako na maji, wako na hii, wako na ile, ni nini wanakosa, nani aje, unaenda fanyaje hizo mashida zao zote, tafuta solution, unaweza wasaidia kivipi? Sio uende mahali ufanye hii ndio ionekane umefanya. Hapana, fanya kitu without expecting any return. Eti nikifanya mtanilipa nini? Hao watu wote wangu tumekuwa tukitembea na wao, hakuna siku wameitisha ama wameniambia sasa kiongozi leo tulipe. Ni kujitolea, tunajitolea. Leo unapata wengine wameamka wameenda makazi zao, lakini hao wamesema lazima watafanyia wananchi kazi, wanafanyia watu wa Mihango kazi, na tunawaomba yule ambayo anaweza kuwa anauania kiti hii kama Philip Orwa, tukuje pamoja, tukae chini, tutatue hizi mashida za watu wa Mihango. Ndio hata sasa tutasema watusaidie na kura zao, hata na sisi ni nini tumewafanyia yenye inaweza wafanya waseme Philip tosha ama fulani fulani tosha. Lakini kwangu mimi naona ni mimi ndio niko confirmed, nitachukua after mzee wetu tunampenda, akienda kupumzika ataachia kijana mdogo Philip Orwa afanye kazi na mayouth wenzake, maGen Z, wazee, wanadada, tutawahudumia wote kwa siku ya leo na siku ya jana na siku ya kesho. Kazi tutafanya na sio mwisho ya kazi, na bado tunaendelea kufanya kazi na tutaifanya milele na milele. Wanabunge ria, Wanabunge ria, NEDP, uchumi bora, nguvu yetu.
Ria. Ria.
NEDP,
uchumi bora, nguvu yetu.
Mimi kazi yangu Nimekopi kutoka kwa party leader wangu. Kenya mzima, dunia mzima wana watch venye Mike Mbuvi Sonko anasaidia kila wananchi, kila mwananchi, kila kona ya Kenya, ako everywhere, ako very reliable. Ni mtu anasikia na anaelewa shida za wananchi, anasaidia mtu bila kubagua, bila kuuliza ni kabila gani. Yeye iwe ni Mjaluo ni Mkenya, iwe ni Mkikuyu ni Mkenya, iwe ni Mkamba ni Mkenya, Mkisii, kabila yote Kenya mzima. Sonko always come in every corner, everywhere kuna shida yoyote anajitokeza, anasaidia. Na hivyo ndivyo Philip Orwa amekuwa akifanya hivyo for the last 2 years. Na sasa dream ya Philip Orwa imefika. Nawaomba wananchi wa Mihango munisaidie na kura zenu, niendelee na kazi yangu, nitimize ndoto zenu na mimi nitimize ndoto yangu. Tufanye kazi pamoja na nifanye kazi na vijana wa Mihango, mayouths wote, wanadada wote na wazee wote, tutawahudumia pamoja. Na kwa hayo machache, nawashukuru na mkuwe na wikendi njema. Asanteni sana na Mungu awabariki.